Mchezo kawaida una matokeo ya aina yote, na ukishakuwa professional kwenye mchezo huwa kwanza inatakiwa uelewe maana nini mchezo unaitwa. Mchezo kuna matokeo matatu, kuna draw, kuna kushinda na kuna kushindwa. Hivyo vitu ukivitambua professional, mwana michezo yote ni jambo zuri linakuwepo na linakuwa haliwezi kuleta upinzani kwa washabiki wengi.
Mandonga, ulijiandaa, tulidhani labda raundi ya pili ya tatu unaweza kusogea mbele. Imekuwaje raundi ya kwanza na maandalizi yako yalikuwa yanaonekana ni ya moto?
Yani kulingana na mchezo jinsi unavyokuwa, unaweza ukajiandaa safari ya kwenda Arusha lakini ukakutana na safari yako ikaishia Kingolwira. Kwa hiyo mimi kimchezo sitaweza kujilaumu na sitaweza kulalamika kulingana na movement za mchezo huwa ndo zilivyo. Kumchezo kuna kushindwa, kuna kushinda, kuna draw. Kwa hiyo matokeo yaliyotokea kwangu ya kushindwa wala hajanumiza moyo, bali nimepata kitu cha kujitengeneza tena kwa pambano lingineo tena.
Pengine kwa mapromota ambao wanatamani kukupa kazi, je, unatamani kujiuliza kwa bondia huyu pengine urekebishe makosa ambayo umeyafanya leo
Yani kulingana na kujiuliza kwa sana bondia huyu Christopher Magambo, niko tayari kulingana na mchezo jinsi ulivyo, movement imeandaliwa hii ya sasa na naamini kwamba itaandaliwa tena, tutakutana tena na tutacheza tena.
kwenye mapambano ambayo yanakuja? Nini ambacho Watanzania watarajie kutoka kwa Karim Mandonga?
Watarajie ni jambo jema ambalo nitaweza kulifanya na ushindi mzuri nitauleta. Baada ya kupoteza pambano hili, nitajitahidi kujitengeneza na kujiweka sawa kulingana na matokeo yaliyotokea leo. Hii ni michezo, huwa ndio ilivyo, kuna kushindwa, kushinda au vipi bwana, na kuna draw.
Asante sana.
Kwa hiyo ukijua mwana sports michezo lazima uelewe kwa michezo iko ya aina ngapi. Kwa hiyo ukishaelewa ina maana inakuwa haina problem kwa washabiki na kwa wadau wa ngumi.
Tuanze kwa majina yako kwa ufasaha na utueleze ushindi huu umepokeaje kwa upande wako.
Mimi kwa jina naitwa Magambo Christopher Sitau. Kwa ushindi kama huu ni kawaida ya michezo. Katika michezo kuna kupigwa, kuna kushinda, kuna kusuluhu. Kwa hiyo tatizo mwenzangu, kilichomponza ni mdomo. Kilichomponza ni mdomo. Kuongea ongea sana kwamba Magambo raundi ya kwanza ya pili hawezi akamaliza. Hawezi, ajui mimi ninapotokea, au sio? Yeye kujiona kwamba yupo Morogoro, yupo sijui wapi wapi huku. Tatizo huyu, tatizo bangi na mazoezi hafanyi, ndio tatizo hili.
Lakini wanasema mabondia wanaamini sana kwenye masuala ya kuchungulia. Pengine kuna nguvu za jitihada ambazo zimetumika kwenye hili pambano.
Hakuna kitu kama hicho. Sasa wewe kama unadhani ipo hivyo, acha kufanya mazoezi, afu jaribu kufanya unavyosema hivyo, afu ingia ulingoni uone kitakacho kutokea. Kama kweli unaamini ipo hivyo.
Nini ambacho unawaambia Watanzania usiku wa leo, ukiangalia umeshinda kwa raundi ya kwanza, ushindi ambao pengine haujawahi kutokea kwa upande wako?
Mimi Watanzania nasema kwamba Watanzania waendelee kunisapoti na washabiki zangu wote, na wakiwemo washabiki zangu wa Pugu Mnadani, Mnada wa Mbuzi. Nashukuru sana kwa kunipa support yao kubwa mpaka nimefika hapa.
Asante sana Kocha Mbaruku, karibu.
Hivyo tu.
Team Dota umeonekana kupandisha mabondia katika mapambano mbalimbali. Nini ambayo siri mmezingatia kwa siku ya leo mpaka mmepata ushindi raundi ya kwanza?
Unajua sasa hivi mimi ninachokifanya ni kuteni kupiga watu KO mbaya. Kwa sababu gani? Majaji wanatubabaisha. Matokeo ya majaji unakuta mahali tunapata sare, ndio mmeshinda. Wanawanyima ushindi. Umeona? Kwa hiyo sasa hivi sisi mimi natena bondi yangu nguvu, pumzi, stamina. Tukiingia kwenye lingi matokeo tunakuja nayo wenyewe mikononi ili kuwe na mabadiliko, kwa sababu ngumi za Tanzania zinaharibiwa na majaji. Majaji ndio wanaharibu ngumi za Tanzania. Kwa hiyo sisi kama makocha tunatrain mabondia mazoezi ya kupiga watu KO wasimalize.
Naam.
Kama timu Dota sasa hivi ni mwendo wa KO, kama ulivyoona Max Mushi juzi alipompiga mtu KO mbaya, akapelekwa hospitali ya Temeke, transfer akapelekwa Muhimbili, katoroka Muhimbili kule. Sasa huyu bahati yake tu imemkuta hivi kutokana na nini, wamemwahi kwa watapambana. Kwa hiyo
Mabondia ambao wanatamani kucheza na Christopher Magambo, nini ambacho unawaambia ambao wanatamani kujikanyaga kucheza naye?
yani tulikuwa tunatamani sasa hivi kucheza na Dullah Mbabe ikakataa, lakini sasa hivi sisi kama tutapata promoter bondi yangu ndoto zake kucheza na Twaha Kiduku. Ndoto za bondi yangu kucheza na Toa na Kiduku, na uwezo nao, nia ipo na tunaweza kucheza tukatoa upinzani na watu wakapata burudani ya aina yake. Karim Mandonga sio kiwango cha Christopher Magambo. Umeelewa? Karim Mandonga sio kiwango cha Christopher Magambo. Sisi tunataka tukija kucheza na Twaha Kiduku watu waone burudani. Sababu tunajipanga, tunafanya mazoezi kupigana na watu wanaojua ngumi na watu wenye uwezo mkubwa. Ila hatujapata sponsor. Ila tunaomba big time ituandalie mechi na Twaha Kiduku baada ushindi huu tuliopata hapa.
Neno la mwisho kwa Watanzania ambao wanawatazama hivi sasa.
Ya mimi ninachopenda kuambia wapende kulipia vingamuzi vyao, waone Azam TV wanavyosupport michezo huu, vile vile waziri, rais msupport mchezo wa ngumi ili mchezo ukue.
Asante sana.